Kwa hiyo mimi ni kawaida, ni mimi ni Isa Mohamed na mimi ni mfuasi wa UDA. Mimi siwezi kataa as far as democracy is concerned. Na kila mtu ako na pahali pake ambaye anaegemea kisiasa. Mimi incident ya yenye imetokea last hii Thursday na incident ambayo imetokea wakati wa maandamano na mambo ambayo imetendeka ya kifo cha one of us is a Kenyan, mtu anaitwa nani, Ojwang. So kwa hivyo hiyo maneno yote tunaona imefika wakati ambao kuna high voltage ya siasa Kenya hii, na watu wengine wameichukulia na advantage in the other way, wengine wameichukulia kwa hali ingine haieleweki. Number one, kifo cha Ojwang ni kifo ambacho sisi hakututarajia and we don't expect kulingana na mileage ambao Kenya imechukua. Kenya ni nchi ambayo imechukua mileage kubwa sana in terms of governance and democracy na rights ya watu. So kwa hivyo ile kitu ambayo imetendeka, sisi tungependa hivi serikali ipewe nafasi ifanye uchunguzi, vitengo ambao zinafaa kufanya kazi yake kama judiciary, the DCI department ifanye kazi yake, IPOA imalize, ilete hizo culprits wote wajulikane kwa limelight, iwekwe kwa public domain, nani alifanya hii na kwa nini ilifanyika na mbona ikafanyika na mbona ikafika wakati mpaka kifo cha mtu kikafanya nini kikapatikana. Mtu anaitwa Langat. Langat lazima akuwe responsibility. Na mtu mwingine ni wale ambao walienda kuchukua Ojwang. Watu wengine ni watu ambao walihusika pale Central Police Station. Number one, mtu kama ameumia afai kupelekwa polisi, anafaa apeleke wapi? Kwa hospitali apone. So kwa hivyo tunataka tujue hizo sarakasi zote nini ilitendeka, na the public ipatie hizo the concerned institutions ambao tumeziweka like the IPOA, the National Police Service under the DCI department, na kama judiciary zifanye kazi yake comprehensively. Ikimalizika tujue ni nini kilitendeka. Isitoshe pia tumeona maandamano imekuja ndani, na hii maandamano tunajua ni ya kuhakikisha kwamba haki ya Albert Ojwang inapatikana, na kama haki ya Albert Ojwang inafaa ipatikane, kwa nini tena watu wengine wanaingiza mambo ya kusema at one term? Hapo sasa sisi tunaona ni kwamba hapa kuna watu ambao wameona hii biashara ya Ojwang imekuwa advantage kwao kuingiza ndani nini siasa ya one term. Tafadhali Gachagua, keep aside. Don't take advantage of the situation. We know we are mourning as a nation. Sisi tunapitia hiyo shida ya Ojwang, both the government and all parameters and diversities across the nation. Kila mtu ako concerned na kifo cha Ojwang. Sio kumaanisha sasa watu wengine kama wale watu wa kupinga serikali waingize biashara ya kuweka ndani at one term. Mimi niliona kwa maandamano watu wanaanza kusema ati Ruto must go. Must go where? Why don't you engage the concerned situation? Na situation yenye iko kwa ground ni kuhakikisha kwamba huu mtu wetu ambaye ameenda anapata nini? Anapata surety yake ya haki. Kuna vitu mingi zilitendeka hapa, na mimi ningependa hii kifo ya Ojwang iweze kufufua vitu mingi sana. Uhuru alifanya mambo mengi sana, hiyo mambo mingi ilifichwa. Matiang'i pia tulimuona ati ametoka huko sasa ni ati sasa ni nini, ni fisi inajaribu kuvaa kutembelea ndani ya kondoo, na ili hali tunajua Matiang'i yeye ni fisi, alikuwa akikula hapo kondoo. Sasa sasa amejiingiza ndani ya kondoo, pia amevaa ngozi ya kondoo. So kwa hivyo tumeona hii story yote watu wameizungusha, baada ya kuizungusha sasa wanaipigia siasa ndani. Jambo lingine, activist. Activist pia tumewaona, biashara yenu kubwa ni kupropel hii kitu ya Ojwang ili muweze kukulia ndani. Tafadhali, huu mzee anaumia, ukimwona hata kwa sura, baba yake Ojwang, huu mama yake Ojwang anaumia, bibi yake anaumia, mtoto pia ako very innocent. Mtu mwenye ninaona ako very genuine kwa hii mambo ya Ojwang as an activist ni mtu anaitwa Eric Omondi. Eric Omondi, you have done a very abundant job. Ile kazi umefanya ni mzuri sana, hata mimi nimeshukuru sana. Lakini hawa maactivist wengine wamechukulia kama biashara kupigia pale maPR zao ili waweze kuvuta pesa penye wanataka kuvuta. Mtu mwingine ambao ningetaka kuongelea tena, awachane na hii mambo kupigia PR ndani, ni huyu mtu anaitwa Governor Sakaja. Governor Sakaja, tafadhali. Governor Sakaja, tafadhali wacha kupiga PR na hii kitu.
Kifo si kitu ya kuchezea. Kifo si kitu ya kuchezea. Ati sasa saa zile kumechemuka, saa zile watu wanatafuta justice, wewe unaanza kuzunguka na vitu vingine. We Kenyans, we cannot be aiming on an elephant and you are bringing monkey business, squirrel business in within. Sisi biashara yetu ni kuhakikisha kwamba tuna aim hii elephant. We are aiming for justice ya Ojwang. Ojwang hawezi kupata justice, familia yake hawezi kupata justice. Tujue ukweli. Alafu wewe umeleta kasquirrel kanazunguka zunguka hapo atio, mimi nitajengea baba yake, mimi nitaandika bibi yake kazi. Bwana, sisi wa Kenya tunaweza changa pesa kuhakikisha kwamba Ojwang amepata nini haki yake. Sisi wa Kenya tunaweza changa pesa kuhakikisha kwamba familia ya Ojwang imesimama. The Kenyan adults, they are about 20 million kwa population. Kenyan adults wenye at least wako na ID, we are about 20 million. Sisi wenyewe tukiamua kucontribute 10 bob 10 bob kwa familia ya Ojwang, tunaweza changa pesa mingi sana. So kwa hivyo saa hii Sakaja, kaa kando na hizo dimples zako za porojo na vituko zako na sarakasi zako, tuweze kushughulikia mambo ya justice ya Ojwang ili tuone ya kwamba haki inapatikana. Hii biashara yako ingine unajaribu kuingiza ingiza hapo, sijui utajengea mzee rentals, sijui utafanya nini, sijui utachukua mama umwandike kazi. Mbona unakimbilia tu mama kumwandikia kazi? Mbona unakimbilia tu bibi Anania tu umwandike kazi ndiye kuwa aje? What agenda do you have? Wachana na huyo mwanamke, sisi wenyewe tutachanga pesa hata apelekwe pahali hapa. Sio lazima City Council of Nairobi mwandike. There is so many government parastatal, even private institutions zenye anaweza andikwa. Na yeye labda anaweza kuwa hataki kuandikwa, anaweza kuwa labda na mfanyabiashara ako na mentality ya biashara. So kwa hivyo Sakaja, wewe pia jua ya kwamba hii kitu ni kitu ya kuhakikisha kwamba justice inapatikana and you are aiming the elephant. We don't want to squirrel business in within. Tukitoka hapo tena ningependa kugusia mambo ya Langat. Langat, we ni mtu wa serikali. We ni mtu maandikwa na serikali, the police department. And you are part and parcel of the government because the government cannot work without your consultation. Even though we understand that the Kenya Police is an independent institute. It is a police service and independent institute. Lakini je, tunajiuliza wewe kwa hii sarakasi zote, if you are very genuine and you are not guilty of anything that happened, sema mimi kulingana na kelele mingi, wacha nijiuzulu nikae kando, upelelezi upatikane, haki ipatikane, ikipatikana.